Ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake. Lango, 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 lango la mbinguni li wazi. Yesu ndiye lango hili, hata sasa li wazi kwa wakubwa na wadogo, tajiri na maskini. Yesu ndiye lango hili, hata sasa li wazi kwa wakubwa na wadogo, tajiri na maskini. Lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake. Lango, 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 lango la mbinguni li wazi. Lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake. Lango, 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 lango la mbinguni li wazi. Hili ni lango la raha, ni lango la rehema. Kila mtu apitaye hana majonzi tena. Hili ni lango la raha, ni lango la rehema. Kila mtu apitaye hana majonzi tena. Lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake. Lango, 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 lango la mbinguni li wazi. Lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake. Lango, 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 lango la mbinguni li wazi. Tukipita lango hili tutatua mizigo tuliyochukua kwanza, tutavikwa uzima. Tukipita lango hili tutatua mizigo tuliyochukua kwanza, tutavikwa uzima. Lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake. Lango, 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 lango la mbinguni li wazi. Lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake. Lango, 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 lango la mbinguni li wazi.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Amen.
Amen.
Ndugu zangu wapendwa,
Brethren,
hii ni siku ya Alhamisi, ni siku ya maombi.
this is a Thursday. It's a day of prayers.
Siku hii imelindwa sana
It's a day which has been protected so much
kwa ajili ya kuombea watu na shida mbalimbali, magonjwa, kesi, vita vya nyumbani, vita vyovyote vile.
for the sake of interceding for others, for their various problems, diseases, court cases, domestic wars, any manner of wars.
Maombi yao wanaleta hapa.
Their prayers are bringing their prayer requests here.
Wanaamini Wakiombewa Mungu anasikia.
They believe When they are prayed for, God will hear them.
Ndio sababu wanaandika barua zao
That's why they are writing their prayer requests and bringing them here, because they believe
na kuleta hapa, maana wanajua maombi ya hapa,
the prayers of this place, when people intercede for them,
watu wanapoomba Mungu wa mwanzilishi anatimiza vilio vyao.
the God of the founder is going to hear their prayers.
Ndio wana bidii ya kuandika barua kila siku.
That's why they are diligent of sending their prayer requests every day.
Na mtumishi wa Mungu yeye hufundisha, hufundisha, huonya, hukaripia.
And the servant of God teaches. He teaches. He warns. He rebukes.
Maana hiyo ndio mapenzi ya Mungu.
Because that's the will of God.
Kabla hatujaenda kwa maombi, yeye hufundisha tena akaonya, karipia.
Because before we go to prayer, he teaches, he warns, he exhorts.
Lengo watu wa Mungu washike njia ya Mungu, wafate njia ya Mungu, wapate kusaidika.
The idea is, people of God follow the way of God. They follow the way of God so that they may get help.
Maana yale yanayokusumbua huyawezi wewe mwenyewe, anayeyaweza ni Mungu.
Because the things that disturb you, you cannot manage them yourself. It's God who can manage them.
Na maneno hayo Mungu huyaweka ndani ya mtumishi wake.
And those things, God puts them in his servant.
Hata hivi sasa tayari limewekwa neno la kutufaa sisi, na tumsikilize, tumpokee, tutunze yale anenayo, maana ni kwa faida yetu, ni kwa uzima wetu, ni kwa amani yetu.
Even now, it's ready put in which is useful to us. Let's just listen to him. We receive him. We observe what he says, because it's for our profit and for our health. It is for our peace.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo hatuna sababu ya kumchelewesha anapokuja kanisani.
So we have no reason of delaying him. When he comes to church, he comes.
Yeye huwa anakuja anataka kuongea.
He wants to talk.
Sasa kwa nini tumcheleweshe?
Now, why should we delay him?
Tumpe nafasi mapema aweze kunena na sisi na uhuru wote, atuambie kila neno Mungu anataka tusikie.
Let's give him an early opportunity so that he may speak to us with all the freedom, so that he may tell us everything that God wants that us to hear.
Kwa hivyo karibu mtumishi wa Mungu, unene na sisi, utuambie yale Mungu amekujalia.
So welcome, servant of God. Talk to us. Tell us that the things that God has enabled you, the people are ready to listen to everything.
Watu wako hapa wako tayari kusikiliza maneno yote. Karibu sana, karibu sana.
Welcome so much. Welcome so much. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Jioni tena njema ya maombi.
It's yet another nice evening of prayers.
Mungu wetu wa mwanzilishi ametuleta pamoja.
Our God of the founder has brought us together.
Yeye hachoki.
He never gets tired.
Alisema msiache kusanyika pamoja.
He said, never forsake assembling together.
Ndio unaona anatulinda, anatuleta pamoja.
That's why he protects us and makes us gather.
Sababu alituchagua
Because he chose us
ili atuhesabie haki
so that he may count us righteous and that he may glorify us.
tena atutukuze.
Amen.
Uko hapa kwa sababu wewe ulitaka, ulifanya kuchaguliwa.
You are not here because you want. You are appointed.
Kama anavyosema katika Warumi 8, Warumi 20 na Warumi 8.
The way he says it in Romans chapter 8.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema wale niliowaita mimi,
He says, those that I called,
hao niliwaita
I called them
niwahesabie haki, niwatukuze.
so that I may justify them and glorify them.
Basi ukijua ulifanya kuchaguliwa na Mungu, kwa nini usifurahi?
So when you know that you are appointed by God, why don't you rejoice?
Ni Mungu aliyekuchagua katika Bwana Yesu Mwokozi wetu ili akuhesabie haki, akutukuze.
And it's God who chose you in Jesus Christ so that he may justify you and glorify you.
Ndio maana anapoona tumeenda kando, anaturegesha kwa njia,
That's why when he sees us swaying away, he brings us back to the path.
anaturegesha kwa njia
He brings us back to the way
ili tufike kwa makusudi yake.
so that we may attain his will.
Anataka ajitukuze maishani mwetu,
He wants to glorify us in our lives,
atukuzwe yeye Mungu.
that he may be glorified in our lives,
Mataifa waseme kweli wale Mungu wao ni Mungu wa kuokoa.
so that the Gentiles may say that truly their God,
Kweli wale Mungu wao ni Mungu wa kuokoa.
so that they can say that their God saves, because we are full of good things,
Maana tumejaa mema na amani
we are at peace, we are full of blessings,
na baraka ya hapa duniani.
earthly blessings.
Atukuzwe yeye Mungu.
That he may be glorified in us.
Ni akina nani wale? Wale ni watu wa Mungu wa mwanzilishi.
So that they may say that those are people of the God of the founder.
Ndio Musa akasema, Bwana,
That's why Moses said,
kama wewe utawaangamiza hawa,
if you will make them perish,
basi futa jina langu katika ufalme.
then just wipe out my name.
Itakuwa faida gani watoe huko kote
Of what use will it be?
tena uje waangamize hapa jangwani hapa?
Bringing them from all over, then you make them perish in the wilderness.
Mataifa watasema, yuko wapi huyo Mungu wao huyo?
Even the people will say, where is their God?
Aliwatoa huko kote hivyo wameshindwa kuwaingiza Kanaani.
He brought them all that way and did not make it to put them into Canaan.
Mungu akamwambia Musa, mimi nifute jina lako?
God told Moses, should I wipe out your name?
Sitalifuta.
I will not do it.
Wewe hubiri tu uonye,
Just preach and warn them.
atakayegeuka ataingia.
Whoever will change will enter.
Kwa hiyo ndugu zangu, ni safari ndefu tumetoka.
Therefore, brethren, it's a long journey.
Safari ndefu.
It's a long journey that we are in.
Mimi huwaza mara nyingine, miaka ile yote nimeishi wokovuni,
Sometimes I think all these years I've been in salvation, serving God in various ways.
nikitumikia Mungu huko na huko na huko. Leo ije iwe hasara, niingie kwa maneno yasiyo na maana,
Today I count it as a loss. I enter into useless things.
iwe hasara miaka yote kukaa wokovuni.
It will be a loss all these years of being in salvation.
Usema Mungu nisaidie
I always say, God help me
katika yote yale, unisaidie kutenda mapenzi yako.
in all things, help me to do your will.
Haleluya.
Hallelujah.
Miaka yote ile ije niishie zero,
All these years, I reap nothing.
nikose kurithi ufalme wako kwa kuingia kwa maneno yasiyo na maana.
I miss out God's kingdom because of executing bad things.
Unisaidie Mungu wangu.
Help me, God of the founder.
Haleluya.
Hallelujah.
Na yeye Mungu halazimishi mtu.
And God does not force anyone.
Anasema niliweka duniani
He says, I put on earth blessings and curses,
baraka na laana, mauti na uzima.
life and death.
Haya, chagua.
Now, make a choice.
Chagua.
Make a choice.
Chagua uzima kwa kunipenda mimi Bwana Mungu.
Choose life by loving me.
Chagua uzima.
Choose life.
Sasa kuokoka ni kuchagua.
Now, salvation is a choice.
Si kufanya kuchaguliwa na mwingine.
It's not someone choosing on your behalf.
Kuokoka ni kuchagua.
Salvation is making a personal choice.
Ndio ukiona mwingine yuko humu, lakini anaenda kwa maneno mapotovu yasiyo ya mwangaza, amechagua huyo.
So when you see someone in here, but he is involving himself in things that are not of light,
Amechagua. Wewe umechagua nini?
it is a choice they have made. What have you,
Unaposema basi mtu kama yule, wewe umechagua nini? Yeye amechagua, wewe umechagua nini?
when you say, what are they doing? What have you chosen instead?
Maana kuokoka ni kuchagua hata.
Because salvation is a choice.
Wewe unakuwa kama bendera kufuata upepo kule unaenda.
But you are being like a flag following the wind wherever it blows.
Anayenenda katika njia za giza amechagua giza yeye.
The one who walks in darkness, he has made a choice to follow darkness.
Lakini wewe umechagua nini?
But what is it that you have chosen?
Haleluya.
Hallelujah.
Mimi nilichagua.
I chose.
Hata sijaokolewa,
Even before I was saved,
ni kijana nimeingia kwa uvulana,
I'm in my youth.
sijaenda kanisani.
I've not started going to church.
Nikafika siku moja nikasema,
One day I said,
hii kazi yote ya usiku kwenda huko disco liko wapi? Ni usiku.
all these things I do at night, following discos
Liko Kaloleni tunaenda na mguu, liko wapi? Matanga tuko wapi?
to very distant places.
Hata mtu humo barabara njiani humo utaweza kuumwa na nyoka humo.
You can even be bitten by snakes.
Sijajua kanisa
I have not known about church,
na nikachagua mimi ni basi mambo haya.
but I chose to stop all that.
Na sijaenda kanisani.
And I had not even started going to church.
Nikasema hii ni tabu tupu hizi.
I said, all this is trouble.
Ikawa nayasikia ndio hayo na siendi.
I used to hear them, but I never went.
Wakaanza kusema kwani wewe umeokoka? Nawaambia
They started questioning me whether I was saved. I said, no.
kwani kuokoka ndio si mtu ni unaweza kuamua maisha yako utakayoishi ni yapi.
You can make a choice even if you are not saved.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio baadaye Mungu akanivuta kuokokana.
Then later, God pulled me into salvation.
Wewe kuokoka ni kuchagua.
So salvation is a choice.
Wewe umechagua nini?
What did you choose?
Chagua uzima
Choose life
kwa kumpenda Bwana Mungu,
through loving the Lord God,
kumtumikia yeye.
serving Him.
Anasema utapata mema.
Say, you will reap good things.
Yeye hana upendeleo yeye.
He is impartial.
Anasema kila amchaye yeye
Says, whoever fears Him
anakubalika.
is accepted.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee hiyo Kumbukumbu la Torati 30:19.
Read for us the book of Deuteronomy.
Anasema nimekuwekea leo baraka na laana, mauti na uzima, lakini wewe chagua uzima kwa kumpenda Bwana Mungu wako.
He's saying, I've put before you today blessings and curses, death and life, but choose life by loving your God.
Msiwe watu wa kwenda kama bendera huku na huku.
Let's not be people who flow just like flags.
Unapata watu wanalaumu nawe unaingia humo humo.
You find people blaming, you are joining them.
Ukipata wandugu wamekaa pamoja wananung'unika, nawe uko humo humo.
You find people murmuring, you join them.
Wewe una chako ulichochagua.
You have no personal choice that you make.
Amen.
Amen.
Ukiingia kwenye kusengenya uko hapo hapo.
When they backbite, you are among them.
Mimi nimeishi Mariakani hii.
I've lived in this Mariakani.
Wengine walikuwa hapa Wachonyi wasema Rimba njoo njoo hapa njoo hapa. Ni nini?
Someone here, Chonyi, is telling me, how do you see this gospel?
Waonaje hii injili iende Chonyi? Hapana.
Why can't you take it to Chonyi?
Missionary yuko hapa. Missionary yuko hapa.
Missionaries here in Mariakani.
Kama yeye hajatumwa Chonyi, ni sisi tumuongoze.
If he has not been sent to Chonyi, are we the
Kwani yeye hajui Chonyi watu hawajaokolewa huko?
ones to guide him?
Mbona mna upendeleo? Mbona hamsemi Giriamani?
Why don't you say to the Giriama land?
Haleluya.
Hallelujah.
Sikuwa hapa nasema hawa ni wa kwetu au hawa ni wachonyi wetu.
I was not here choosing people where they belong.
Nikajua wanataka vikundi vikundi, hawa ni wa kwetu hawa. Haleluya.
Hallelujah.
Wachonyi wetu, waingoo wetu, sijui Wagiriama wetu.
These are fellow Chonyis or fellow Luhyas.
Hata mtu ananungunika huko humo wasema wewe ni muingoo wetu,
You say, this is our fellow Luhya.
huyu ni wa kwetu.
This is from our place.
Wewe umechagua nini?
What have you chosen?
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee hapo 30:19 Kumbukumbu la Torati.
Read for us Deuteronomy chapter 30, verse 19.
Nazishuhudia mbingu na nchi juu yenu hivi leo kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Basi chagua uzima ili uwe hai, wewe na uzao wako.
I call heaven and earth to record this day against you, that I have set before you life and death, blessing and cursing. Therefore choose life, that both thou and thy seed may live.
Anasema nimekuwekea leo mbele zako wewe
He's saying, I have put this before you, blessings and curses,
baraka na laana, mauti na uzima,
death and life.
chagua.
Choose.
Haleluya.
Hallelujah.
Chagua.
Choose.
Chagua uzima kwa kumpenda Bwana Mungu wako.
Choose life by loving the Lord your God.
Mimi nikachagua, nikasema kama kijana atakufa, maana hana rafiki na niwe wa kwanza kuzikwa hapa kwetu mtaani.
I chose. I said, if this young man will die because he has no girlfriend, let me be the first one to be buried.
Madisiko ni basi
I will never attend discos again.
na matanga ni basi,
And I will never attend these ceremonies anymore.
na nikawa siendi.
And I used not to attend.
Oh, huyu anajifanya ameokoka.
He is pretending to be so much saved.
Nimechagua na nikakaa.
I had made a choice. And I stayed that way.
Mungu anatia nguvu mtu aliyechagua.
God strengthens the one who has made a choice.
Na nikawa siandamani na vijana hao tena.
And I never followed them anymore.
Wanapita na hapo kwetu wanatukana, huyu pambavu yuko hapa amelala.
They are passing by and hurling insults at me
Maana nyumba yetu iko karibu na barabara, ndio hii yapita.
because our house was just by the roadside.
Oh, anasema ameokoka, tumpe mwezi mmoja.
He's saying he's saved. Let's just give him 1 month.
Tumpe mwezi mmoja tu atakuja mwenyewe.
In a month's time, he'll join us back once again.
Wajua yeye alifuata wasichana huko.
You know, he followed girls there in church.
Wana wasichana wa kuokoka ukiwatongoza wanasema okoka kwanza.
You know, the girls in church, when you seduce them, they invite you to church first.
Nasema semeni mtachoka.
Say, you say all those things, but you'll get tired eventually.
Huku wako tele ila uende huko kokani ndio unafuata wasichana huko.
They are full of them out here.
Niache huku duniani wako ndi matangani, madisiko.
How can I leave them out here and then follow them in church?
Ela sasa niende kanisani huko ndio upate wasichana huko.
Shall I follow them in church?
Huko duniani huko hukutosheka mpaka humu humu humu.
And in the world there, there are so many.
Ndio lile la jana lile.
That is what we preached yesterday.
Eli akawaambia wanawe, wanangu,
Eli told his sons, my sons,
ninayoyasikia ninyi mnayafanya humu humu humu.
what I'm hearing about you,
Hawa wanaotumika kwa hekalu la Bwana hawa,
what you are doing to the servants,
ndugu katika Bwana hawa,
the brothers in Christ,
huko nje mliyafanya, hata humu ndani humu ya kanisa humu
you did the same things outside there, yet you are continuing the same in the Lord's temple.
hawakusikia, maana wamechagua mauti.
They never heard because they had chosen death.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana walikuwa wamechagua mabaya wao, lakini wangesikia wangeokoka.
Because they chose evil. But had they heed the warnings, they would be saved.
Wakawa wamechagua uasi.
They chose rebellion.
Hata baba yao alipowaonya hawakusikia,
When they were warned by their father, they never listened to him.
wakafuliza katika mabaya,
They went on doing evil things continually.
hawakupona.
They never got saved.
Ndio tunaonyana ili tuokolewe na hasira ya Mungu, ukijaliwa toba moyoni.
That's why we are warning each other so that we may be saved from the wrath of God. We are enabled from the heart.
Tusomee tena hapo hapo.
Read for us the same scripture.
Kuokoka ni kuchagua.
Salvation is making a choice.
Nazishuhudia mbingu na nchi juu yenu hivi leo, kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Basi chagua uzima ili uwe hai, wewe na uzao wako.
I call heaven and earth to record this day against you, that I have set before you life and death, blessing and cursing. Therefore choose life, that both thou and thy seed may live.
Umeona mwingine ameweka kinyumba na unasema hata mimi pia na.
You see someone is staying with,
Unaona mwingine ameingia kwa guest na unasema hata mimi nami pia.
you see someone visiting a guest house, you are also joining him.
Wewe huna chaguo lilo lako wewe.
Don't you have a personal choice that you make?
Waenda tu kokote watu wanakuingia, hata uangalii wanaingia wapi kule.
You just go wherever you find people going without minding where they are going.
Una chaguo lako.
Don't you have a personal choice?
Kuokoka ni kuchagua.
Salvation is a personal choice.
Haleluya.
Hallelujah.
Mimi nikachagua
I chose
tangu kijana wakati
from my youth.
kasema na nizikwe kabisa.
I say, let me be buried.
Kama mtu hufa maana hana rafiki duniani, niwe wa kwanza.
If one can die because they don't have a girlfriend, let me die. Let me be the first one.
Niliyoyafanya inatosha.
The things I did are enough.
Yesu akanisaidia,
And Jesus helped me
maana anaokoa mtu atakaye.
because he saves the one who is willing.
Na kutoka siku hiyo mpaka leo Mungu yuko ananisaidia.
And from then on, God is helping us.
Mimi tukikaa na wewe
If I stay with you,
alafu oh sijui nini, naambia hapana, hapo imetosha bwana.
and then you start your story, I say, no, stop it.
Mungu hana upendeleo.
God is impartial.
Kama yule anaenda msituni, wewe si uende kule kwenye amekufunga kamba huyo?
If he's going to the bush, has he tied a rope to you?
Hapana. Sasa wewe umechagua nini?
No. What have you made? What choice have you made?
Ni dada mwenzako wamuona anaingia mabayani, yeye amechagua.
If it's your fellow sister, you are seeing them going into evil. It's a choice they have made.
Haleluya.
Hallelujah.
Amechagua kupiga makofi tena na kuingia nyumba za watu na kulala huko.
It's a choice they have made to clap hands and then to visit people's houses and to sleep there.
Wewe umechagua nini?
What choice have you made?
Ndio Mungu yuko juu
That's why God is up there,
anatazama wanadamu.
but he's watching human beings.
Anasema, anaangalia kutoka juu mbinguni, ni nani mwenye akili amtafutaye Bwana
He's saying he's watching from above. Who has understanding that is seeking the Lord so that he may save him,
ili amuokoe, ili amuokoe, ajitukuze maishani mwake.
so that he may glorify himself in their life.
Ndio tuliitwa na Baba Mungu wa mwanzilishi, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, ili ajitukuze maishani mwetu.
So you are called by our Father God of the founder, God of Abraham, Isaac, and Jacob, so that he may glorify himself in your life.
Mataifa waseme wale ni watu wa Mungu wa mwanzilishi, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo.
So that the Gentiles may say, those are people of the God of the founder, God of Abraham, Isaac, and Jacob.
Na anataka afanye kazi katikati yetu, lakini anafanya kazi na watu waliochagua.
And he wants to work in our midst, but he will work with people who have made a choice.
Haleluya.
Hallelujah.
Waliochagua,
People who made a choice.
si wale waingiao kila mahali.
Not those who visit every other place.
Amen.
Amen.
Kabisa.
Truly indeed.
Ndio mtu mmoja kwa Biblia
That's why there's one man in the Bible.
akasikia Yesu ndio huyo anapita,
He had Jesus passing by.
amechagua yeye sasa.
He had made a choice then.
Amekuwa muombaji siku nyingi,
He had been prayerful for many days,
akiomba sadaka,
praying for alms.
lakini leo Yesu ndiye huyo anapita huyo.
But today, Jesus is passing by.
Akasema, Yesu
He said, Jesus,
mwana wa Daudi unirehemu.
Son of David, have mercy on me.
Siku nyingi hapigi kelele, maana ule upofu kwake ni faida.
Many days he was not yelling because the blindness to him was profitable.
Lakini leo amechagua leo, mwana wa Daudi, Yesu unirehemu.
But that day he had made a choice. Son of David, have mercy on me.
Watu wakamwambia, nyamaza nawe una kelele mno.
People told him, be silent, you are making noise.
Yesu mwana wa Daudi nirehemu.
Jesus, Son of David, have mercy on me.
Yesu akawaambia watu, muiteni aje.
Jesus told them, let him come.
Akatupa vazi lake kando,
He threw his garment away.
akapapasa mbio.
And he groped his way through.
Hata watu wanamwambia nyamaza, nyamaza, maana amechagua yeye,
People are bidding him to keep quiet, but he had made a choice.
ametaka.
He had wanted it that way.
Kutaka ni kuchagua.
To want is to make a choice.
Chagua.
To make a choice.
Mungu haponyi tu kwa sababu uko kanisani.
God doesn't heal you because you are in church.
Wataka, unataka, unataka.
Are you willing? Are you willing? Are you willing?
Haleluya.
Hallelujah.
Alafu muamini Bwana Yesu.
Then you believe in Jesus.
Alipoambiwa mwacheni aje,
You leave him to come. What?
toka mbio.
He went so fast.
Haoni, lakini anaparaga watu.
He doesn't see, but he was stumbling against people, giving him way.
Watu wanampisha huyo. Yesu anamuona huyu ni kipofu huyu,
Jesus is seeing him, this is blind man.
lakini hakumponya tayari, maana hajui kwamba haja yake kama ni upofu kupona
But he did not heal him directly because he was not aware, he was not sure of his desire.
au ana shida nyingine ya ndani.
Maybe he could have another deeper problem.
Anamuona ni kipofu, lakini akamuuliza, wataka nikufanyie nini?
He's seeing him as blind, but he has to ask him, what is it that you want me to do for you?
Wataka nikufanyie nini?
What is it that you want me to do for you?
Bwana, nataka kuona.
I want to see, Lord.
Amechagua kuona, amechoka na kuombaomba, angalau afanye kazi kwa mikono yake, aende alime mashamba, yeye naye avune, angalau naye aweze kumwambia mwingine shika korokoro ndio hiyo.
He has made a choice to see. He's tired of begging so that he may use work. He can go and dig farms so that he may also harvest, that he can also gift someone with a measure of maize.
Haleluya. Wataka nikufanyie nini?
What is it that you want me to do for you?
Na Bwana Yesu amemwona anafanya kugonga watu mbio,
And the Lord Jesus had seen him stumbling against people,
lakini hakumponya tayari macho kwa sababu haoni.
but he did not heal him directly just like that. No.
Alimuuliza, wataka nikufanyie nini?
He had to ask him first, what do you want me to do for you?
Una hali gani hapa ndani mwako ambayo imekuchosha?
What condition do you have in you that you are tired of?
Tabia gani ndani yako?
Which behavior in you?
Je, ni wivu au ni uongo au ni uchungu au ni kukosa uaminifu?
Is it envy? Is it lies? Is it bitterness? Is it lack of faithfulness?
Wala vilivyo vyako hata vya wengine.
You are eating what belongs to you and what belongs to others too.
Anakuangalia useme, jamani, mimi tangu nifanye haya nimepata nini?
He's looking at you to say that from the time I did this, what did I reap?
Nimechoka.
I'm tired of this.
Yesu nisaidie.
Jesus, help me.
Mimi hapa sina uaminifu.
Here I am. I'm not faithful.
Hata nikiambiwa shika angaa korokoro hii peleka Voi, najikuta nimekaranga hapo njiani na ni ya mwingine.
When I'm given something to, I just fry it along the way and consume it.
Na siumwi mahali, ni mzima kabisa.
And I don't even have pain anywhere.
Lakini useme, mtu kama mimi jamani, je, nikaitwa mbinguni leo nitaingia mbingu ya nani?
And you say, a person like I, sure. Suppose I'm called to heaven today, and all these things that I'm doing.
Na niyafanyayo haya. Oh, sasa umetaka
Now you are willing,
haya, muombe Bwana sasa.
pray to the Lord now.
Haponyi mtu kwa sababu uko katikati ya wa ndugu na wadada.
He does not heal anyone because he's in the midst of brethren.
Paka utake, uchague.
You must be willing. You must make a choice.
Huyu akachagua, huyu
Now this one made a choice.
akachagua.
He made a choice.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee hiyo, ni Mathayo hii.
Read for us. That is in Matthew.
Ni Marko.
No, sorry.
Marko 10 kuanzia 46.
It is in the book of Mark. Mark chapter 10 from verse 46.
Kuokoka ni kuchagua.
Salvation is a choice.
Kuokoka ni kuchagua.
Salvation is making a choice.
Vijana chagueni.
You, youth, make a choice.
Wasema hata kama fulani.
Say now, even if someone
Hilo lango la mbinguni utasema nilifanya haya maana fulani nilimuona akifanya hivi.
at the gate of heaven, will you say that I did this because so-and-so was also doing it?
Umechagua nini wewe pale?
What choice have you made?
Haleluya.
Hallelujah.
Utakuta wengine wakomo wanalishwa, wanavikwa.
That's why you'll find others are here. They are being fed.
Haleluya.
Hallelujah.
Akunywe, alishwe, tena anafanya yasiyofaa tena katikati ya wandugu na wadada.
They fed, they drink. They are doing useless things in the midst of brethren.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa tunafuatiliza maneno hayo hayo.
Now we are following these things.
Amen.
Amen.
Haya, baba amekwambia sabuni hii ukafulie nguo.
Your father has given you soap to go and wash your clothes.
Sabuni hiyo unaihonga watu humu humu.
You are bribing people just here.
Tusomee kama umepata.
Read for us if you have located the scripture.
Wakafika Yeriko. Hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo, Bartimayo, yule mwombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia. Naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu nirehemu. Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, Mwana wa Daudi, unirehemu. Yesu akasimama akasema, Mwiteni. Wakamwita yule kipofu, wakamwambia, Jipe moyo, inuka, anakuita. Akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu. Yesu akamjibu akamwambia, Wataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, Mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Yesu akamwambia, Enenda zako, imani yako imekuponya. Mara akapata kuona, akamfuata njiani.
And they came to Jericho, and as he went out of Jericho with his disciples and a great number of people, blind Bartimaeus, the son of Timaeus, sat by the highway side begging. And when he heard that it was Jesus of Nazareth, he began to cry out and say, Jesus, thou son of David, have mercy on me. And many charged him that he should hold his peace. But he cried the more a great deal, Thou son of David, have mercy on me. And Jesus stood still and commanded him to be called. And they called the blind man, saying unto him, Be of good comfort, rise, he calleth thee. And he, casting away his garment, rose and came to Jesus. And Jesus answered and said unto him, What wilt thou that I should do unto thee? The blind man said unto him, Lord, that I might receive my sight. And Jesus said unto him, Go thy way, thy faith had made thee whole. And immediately he received his sight and followed Jesus in the way.
Amen.
Amen.
Anamuona kabisa huyo ni kipofu.
He's seeing him clearly that this is a blind man.
Hata vile amemwambia mwiteni aje, anakuja anafanya kupapasa na kupapasa.
By the way, say, call him to come. He is coming just groping around his way.
Anakwaa mawe nini whatever.
He is stumbling on the rocks and everything.
Lakini hakumponya tayari mara.
But he did not heal him just directly like that.
Akamuuliza, wataka nikufanyie nini?
He had to ask him first, what is it that you want me to do for you?
Hata wewe uko hapa, Yesu anakuuliza, wataka nikufanyie nini?
Even you are here, Jesus is asking you, what do you want me to do for you?
Wataka nikuponye nini?
What is it that I should heal from you?
Wataka nikuokoe na dhambi gani?
You want me to save you from which sin?
Mpaka utake hata.
You must be willing first.
Useme mimi nitaishi mtu mwangu mpaka lini?
You say, until when will I live a liar?
Nitaishi mtu wa dharau mpaka lini?
Someone who despises others all the time.
Nitaishi mtu asiyehesabu wengine bora mpaka lini?
Someone who does count others better. Until when?
Haleluya.
Hallelujah.
Nitaishi mtu wa vita nyumbani mwangu na mume wangu mpaka lini?
I will live with domestic wars until when in my household?
Nitaishi mtu asiyependa wa nyumbani mwangu mpaka lini?
I will live people who hate someone who hates his people until when?
Mungu akuone umechagua.
God wants you to make a choice.
Akuone unamwambia Mungu niokoe.
He wants to see you praying to him.
Nijalie Yesu Kristo pendo kamili Bwana.
Enable me with full love, O Lord,
Niamurike kupenda wa nyumbani mwangu.
so that I may be commanded to love my people of the household.
Niamurike kutii. Akuone umetaka, umechagua,
To see you that you have made a choice.
atakuumba.
He will create you.
Maana uwezo anao yeye hapa.
Because he has the power.
Kwa nini asikuumbe?
Why shouldn't he create you?
Naye alisema mtakuwa watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu.
And he said, you'll be righteous. You'll be holy the way I am holy.
Nawe umetaka uwe mtakatifu kama yeye.
And you want to be holy like he is.
Atakuumba kwa jina lake takatifu Yesu Kristo Mwokozi wetu.
He will create you in his name.
Kwa nini asikuumbe? Mtakuwa watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu.
You will be holy even as I am holy.
Ndivyo anavyosema Mungu.
That's what he says, our God.
Na akuona umetaka.
And he has to see you willing.
Mimi nikajiuliza swali hapa, nitakuwa mtu wa kunungunika mpaka lini?
I asked myself here, I will stay someone who murmurs until when?
Je, Yesu akaja leo nitaingia mbinguni kweli na manunguniko haya?
Suppose Jesus comes today, will I really enter heaven?
Nikajibu mwenyewe hapana.
I answered myself, no, I will not.
Nilitoka kwetu Chonyi nje ninungunike hapa?
I came from Chonyi to come and murmur here.
Si nilisema mwenyewe naenda kufanya kazi ya Mungu nikiijua haina mshahara.
And I said I was going to serve God, knowing that it has no pay.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni ya kujitolea.
It is work of that one volunteers.
Leo ninungunike nini tena?
Today, what is it that should make me murmur?
Na nilisema naenda kusaidia mwanzilishi kazi.
And I said I was going to help the founder God's work.
Hata ya mshahara nikaiacha, hata mimi sijaandikwa kazi ya mshahara.
I forsook those employments out there.
Nilitoka chuoni, nilitoka masomoni na nikaja hapa tayari.
From school, I came directly here.
Haleluya.
Hallelujah.
Kama ni kazi nilikuja nikaifanya wakati niko hapa.
If it's employment, I came and did it while I was already here.
Lile jengo la mtu hapa lile
That building in Mtwapa,
ndio kazi yangu ya kwanza ya kuajiriwa.
that was my first paid job.
Na ni mchungaji ndiye alifanya kuniambia.
And it is the servant of God who told me.
Sikutoroka kazi ya Mungu mimi kama
I did not run away from God's work.
niko Kangemi, akaniambia Rimba njoo.
I was in Kangemi. He told me, Rimba, come.
Sina mawazo hayo hata moja.
It was none of my thoughts at all.
Nimelala njaa, mtoto amefukuzwa karo.
I've slept hungry, children have been sent home for school fees, but I never murmured against anyone.
Hata sinunguniki mtu, aliyenipa watoto ni Mungu. Nasema kule muone aliyenipa watoto ni Mungu.
I'm saying in my heart, it is God who gave me the children.
Watasoma, watasoma, mimi nafanya kazi yangu.
Whether they will learn or not, he knows it better.
Akaniita pale siku moja.
He called me there one day.
Anasema kuna watu wanatafuta mtu huko Mombasa.
See, there are people looking for someone in Mombasa,
Na ni huyu Pastor Gabriel Kahindi.
and it is this Pastor Gabriel Kahindi.
Ana rafiki yake Mkikuyu huko anaitwa Mr.
He has his Kikuyu friend who is called Mr.
Kamau.
Kamau.
Akaniambia Gabriel Kahindi anasema na rafiki yake wanatafuta mtu wa kusimamia kazi yao.
Gabriel told me he has a friend who is looking for someone to supervise his work.
Oh. Ndio walimwambia huko kwenye Miracle
So he said, in your Miracle Church, can't we get someone who can supervise this work?
hatuwezi pata mtu wa kusimamia kazi hiyo. Maana wenyewe wanakaa Nairobi wote.
Because all of them are staying in Nairobi.
Wanatafuta mtu mwaminifu ambaye watamwachia hiyo kazi na atasimamia Wahindi bila kutafuta hongo.
They are looking for a faithful someone to supervise the Asians without being bribed.
Si apewe gari na haribu kazi.
Not to be bribed with a car, then he spoils the work. No.
Aambiwe twende uangalie kuna mtumba kidogo.
Let's go and look for some second hand.
Alafu mahali pa kutia chuma mbili aweke moja.
Then where some place to put two rods, you put one.
Wakajua kuna kanisa inaitwa Miracle
They knew there is a church called Miracle,
na walio humo ni waaminifu.
and the congregants there are faithful.
Huyu akawa amekuja kwa mchungaji, sikumtuma mimi.
He came to the servant. I did not send him.
Mchungaji akamwambia Rimba yuko.
The servant told him, there is Rimba.
Akaniita kutoka Kangemi, njoo hapa.
He called me from Kangemi. He said, come, go to Mombasa.
Enda Mombasa, kuna watu wanakungoja huko.
There are people waiting for you there.
Namba yao ndio hii.
This is their number.
Gabriel akaleta namba.
Gabriel brought the number.
Mzee wetu huyu.
Our elder here.
Haya, nikapiga simu, ngere ngere ngere.
I made the phone call.
Mko wapi? Tuko hapa Nakumatt hapa Nyali.
Where are you? We are in Nakumatt Nyali.
Nikaenda nikakaa hapo, hatujuani hata tuonane.
I went and sat there. We never knew each other.
Nikaenda kwa hao waanzilishi, nikamwambia haya, mchungaji anasema niende kazini.
I went to the founder mother. I told her now, the servant of God is saying I go and seek employment.
Anasema enda, enda utapata kalamu ya mtoto.
I said, go.
Na kuhubiri nako, kwani ukienda kupata kalamu ya mtoto sikuhubiri kuko tu.
Even if you go and get a pen for your child, won't you continue preaching all the fee burden that you have?
Hiyo mizigo nayojua uko nayo wewe ya karo. Oh, kwa hivyo niende.
Therefore,
Akasema enda.
should I go? He said, yes, go.
Watasema nimerudi nyuma, nimeenda kwa amri ya watu wa Mungu.
If they say I have backslid, no, I've gone by the command of the man of God.
Si mimi nilitafuta.
It's not me who looked for it.
Haya, nikaenda keti hapo, nikanunua soda nikanywa mpaka ikaisha.
So I went and sat there, bought a soda, drank all of it.
Si kumbe twapigiana simu mara Nao wakaja waketi kama pale, na mimi niko hapa.
And they came and sat just next to me there.
Wewe mmefika wapi?
Where are you?
Tuko hapa. Tasiwa, kwani wewe uko?
Oh, where are you?
Ndio ninyi, ndio wale pale.
We have already reached. Yeah, are you the ones?
Oh, ndio wewe Rimba, ndio mimi.
Yes, I'm the one. So we identified each other there.
Okay. Haya, twende sasa.
So we went.
Kama ni wewe sasa.
If you are the one, then accompany us.
Tukaenda pale pale.
So we went there.
Wahindi wana madoti humu, wana kila kifaa cha ujenzi, makreni yale marefu marefu, mitambo mikubwa mikubwa.
Asians with some dots in their foreheads. They have all manner of building equipment, huge cranes, huge equipment.
Haya, kazi yangu ni nini?
Now, what is my work here?
Kaambia wewe kazi yako ni kusimamia hao Wahindi hao.
Your work is to supervise these people.
Kama ni simiti wakoroge vizuri, na kama ni chuma waifunge vizuri.
If it is cement, they mix it well. If it is iron bars, they utilize them well.
Kazi sijaifanya.
Something I had not done before.
Na huyo Mr. Kamau akasema kuna interview utakujafanyiwa na wakubwa wote kutoka Nairobi.
And that Mr. Kamau said, there is an interview that will be conducted by all bosses from Nairobi.
Haya, uje, uje, uje. Nikaenda siku hiyo.
I went that day. What?
Wakubwa wote Nairobi wamejaa kwa, wamezingira meza wanataka kumhoji Rimba.
All big men from Nairobi came to a round table wanting to interview Rimba.
Niko huko na ngoja niite.
I was out there waiting to be summoned.
Mara naona wamefumukana huru.
Then I found them having dispersed.
Nami nilikuwa nawaza mimi maswali hayo nitayaweza kweli?
I was asking myself, will I manage those questions really?
Watu na madigrii yao na kila mabachela na
People with degrees and all manner of qualifications.
lakini akanambia Mr. Kamau, mimi nimeangalia.
But Mr. Kamau told me, I just looked at them.
Mimi naamini Mungu uliyemwamini atakuongoza.
I believe the God that you believe in will lead you.
Na mahali uelewi utauliza.
And where you don't understand, you will ask.
Nimewaambia huyo mtu wangu niliyemtafuta mimi hana haja ya interview.
I have told them, the person I've looked for, he is adequate for that work.
Huyo tosha, huyo tosha huyo.
Amen. What?
Nimemwambia yule bosi wangu ambaye atakujengewa hiyo nyumba.
I've told my boss, the one who wants that.
Nikamwambia huyo mtu hana haja aje ulize maswali na hawa.
I've told him he does not need your interview.
Niamini mimi, mimi, mimi.
Trust me, trust me.
Na yule mkubwa mwenyewe akasema madam huyo amesema hivyo hakuna shida.
And the overall boss said, so long as this one has said that, then it is okay.
Asemalo huyu mimi nalisikia.
Whatever he says, I pick it.
Kwa hivyo tusimuite huyo mtu, hana haja.
So, let us not call him for the interview.
Vile Mr. Kamau amesema hiyo imetosha.
The way Mr. Kamau has said, that is enough. What?
Haleluya.
So, hallelujah.
Nikawa nakaa mtu hapa pale.
So I used to stay in Mtwapa there.
Muhindi
The Asian
anasema mazee njoo hapa sasa.
is saying,
Sisi kesho iko taka koroga sasa. Je, angalia hii.
tomorrow you want to mix concrete here.
Angalia chuma hii. Naambia.
Just look at these iron bars.
Naangalia.
Looking at them,
Ambia lete plani yako.
say, bring your plan.
Mbona hii chuma inatakikana 25, mbona umeweka
How come these iron bars are 25 in number and they are 23 here?
23, mbili iko wapi?
Where are the two?
Mazee mbili hapana.
Say, you know, no.
Utafungua hiyo chuma.
You have to present, to bring it.
Hapo ndio waweza kuambua njoo, njoo, njoo.
That's the time when you can be summoned secretly.
Mimi kama ni gari ningeipata kitambo, na kama ni nyumba ningeijengewa kitambo.
If it's a car, I would have got long time ago. If it's a house, I have been constructed for a long time ago.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini kuwa mwaminifu
But being faithful
kwa mali ya udhalimu,
to wealth,
kama Yesu alivyosema,
the way Jesus said, if you are not faithful to the wicked wealth,
kama wewe huko mwaminifu kwa mali ya udhalimu, Mungu atakupaje kuwa atakuwekaje katika mali ya haki?
how will God put you in charge of righteous wealth?
Kile kidogo mwaminifu nacho, watetemeka.
The little you are not faithful with, you are shaking before it.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio jengo liko hapo hapo.
That's why there is a huge construction there.
Ile ilikuwa ni university yangu ile.
That was my biggest interview.
University yangu.
That was my biggest test.
Haleluya.
Hallelujah.
Watu wakasema, oh, Rimba amerudi nyuma, ameacha kazi ya Mungu.
People said, oh, Rimba has backslid. He has left the work of God.
Niliona mmoja ana gari yake hapa Mombasa, sijui
I found one who with his car in Mombasa.
imechakaa, ameandika kule nyuma,
It's so old, but he has inscribed behind there.
semeni mtachoka.
You say you will eventually get tired.
Maana anajua watu wanasema,
Because he knows people are saying about it.
wanasema oh, imechakaa, oh, ni mtumba, oh, ni
Saying it is old, it is old, it is a second hand.
semeni mtachoka.
You say it all, you'll eventually get tired.
Wewe nawe wavunjika moyo, unaiga mabaya, maana wasema watu watasema.
You are getting discouraged. You are copying bad things because Because you say, when people say, write this young man, say it all.
Kijana waandike, semeni mtachoka. Oh, amezeeka na hajaoa hajaolewa, semeni mtachoka.
You are old, you have not been married. Say it all, you will get tired.
Wewe unamngojea Mungu wa mwanzilishi
You are waiting upon the Lord of the founder,
aliyesema mtu ataacha baba na mama, ataambatana na mume, watakuwa kitu kimoja.
who said, one will leave his father and mother, he will follow his husband, and there will be one thing.
Wasema watu wa bado mimi tu nimechelewa, huyo wako naye yuko naye amechelewa hivyo hivyo.
So, no, I'm the only one remaining, I'm so late. Even yours is also late wherever they are.
Lazima uchague, uandike huko nyuma, semeni mtachoka.
You must make a choice. You must write behind you, say, one day you'll get tired.
Haleluya!
Hallelujah.
Semeni mtachoka.
Say it, one day you will get tired.
Kuokoka ni kuchagua,
Salvation is making a choice.
usishiriki kila jambo.
You don't follow everything.
Huyu akataka, huyu
This one wanted.
wataka kuwa mzima, wataka nikufanyie nini?
Do you want to be made whole? What is it that you want me to do for you?
Akasema nataka kuona Bwana, nimechoka kuwa kipofu, kuombaomba, nataka kuona mimi.
He said, I want to see, Lord. I'm tired of being blind and begging. I want to see.
Haya, kwa imani yako enda, umeona.
Okay, by your faith, go.
Macho yakafunguka kwa hata wewe.
You are healed. And he received his sight.
Haleluya.
Hallelujah.
Juzi kijana mmoja akanifuata pale na mkewe pale,
The other day, one young man followed me there with his wife.
ni mjamzito, anasema mwezi ni huu sasa, mwatakaje?
She's pregnant. Said, this is my last month of pregnancy.
Niombee mimi nizalie
What do you want? Pray for me
kwa mamangu huko.
that I may deliver myself from my mother's place.
Oh, umechagua kuzaa kwa imani.
So you have made a choice to give birth by faith.
Mwambie haya, enda amini, tunakuombea, Mungu atafanya.
Okay, go.
Amechagua yeye sasa.
Believe you are praying for you.
Haleluya.
Hallelujah.
Amechagua.
She had made a choice that way.
Mungu amemtia nguvu.
God had strengthened her.
Ana mwanawe huko Malindi.
Now she has her kid in Malindi there.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio akasema mahali pengine, nawe utakusudia neno
That's why he said in some, we will be determined to do something,
na mwanga utaangaza katika njia zako.
and the light shall shine on your ways.
Mungu akuona umekusudia jambo, na Yesu atakuja kukutia nguvu.
When God sees you determined to do something, Jesus will come to strengthen you.
Maana alisema Bwana Yesu, atakaye na aje,
Because he said, whoever wills, let them come.
atakaye na aje, atakaye na aje, atakaye na aje, atakaye na aje.
Whoever wills, let them come. Whoever wills, let them come. Whoever wills, let them come. Whoever wills, let them come.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata kama ulikuwa na mpungufu gani,
No matter what lack you suffered, this is a time of repentance.
huu ni wakati wa toba huu. Usiogope.
Never fear.
Maonyo haya yote ni ili tumgeukie Mungu, maana alituitia baraka, alituitia mema.
All these warnings is so that we may turn back to the Lord, so that He called us for blessings and good things.
Hata kama ulipinga lipi leo ukageuka urudi kwa laini, Mungu yuko anabariki yeye.
No matter what you oppose, today you will be changed.
Haleluya.
Hallelujah.
Ujaliwe toba tu.
That you may be enabled to repent.
Ndio mtu mmoja alikuwa na watoto wawili,
So there's one who had two wives,
akamwendea yule wa kwanza akamwambia, mwanangu,
two children. He went for the first one and asked him, go and work in my vineyard.
kafanye kazi katika shamba ya mizabibu. Akasema hey, nitaenda.
He said, yes, Father, I'll go.
Lakini hakuenda.
But he never went.
Akaenda kwa wa pili naye akamwambia, mwanangu, maana yule wa kwanza amechagua kuitikia na hana si wa mtu wa matendo.
He went to the second child, said, my son, because the first one accepted, but he never went.
Mmoja akasema sitaki,
The other one said he was not willing.
lakini baadaye akachagua kutii.
But later he repented.
Mbona nimejibu baba vibaya?
Why did I answer my father rudely?
Hakungoja baba yake aje ndio amwambie baba, nisamehe mimi nimekupinga.
He never waited for the father to come back. Then he asked for forgiveness. I have opposed you.
Baba atakacho ilikuwa ni kazi ifanywe, na baba hajatoka safari, yeye alishika jembe akaenda shambani.
What the father wanted was the work to be done. And because before he came from the journey, he went to the farm.
Haleluya.
Hallelujah.
Baba aliporudi akuta shamba limelimwa.
When the father returned, he found the work having been done.
Hata leo Mungu anangoja.
Even today, God is waiting.
Ulikuwa umeenda kando, rudi kwa njia.
You had diverted, come back to the way.
Ulikuwa umekosa laini, rudi kwa laini.
You had been derailed, come back to the rail.
Mungu yuko, hana upendeleo.
He is there, he is impartial.
Haleluya.
Hallelujah.
Somee tumalize hiyo Luka, Marko, Mathayo 21.
Read for us that book of Matthew 21.
Mungu anapendezwa na watu wenye toba.
God is pleased by people who are repentant.
21:28 Mathayo.
The book of Matthew 21 verse 28.
Kuokoka ni kuchagua.
Salvation is a choice.
Kuokoka ni kuchagua, na atuokoaye ni Bwana Yesu.
Salvation is a choice. And the one who saves us is the Lord Jesus.
Hata huko London, hata huko Dubai, si kwamba uko mbali ndio Mungu hayuko pamoja na wewe.
Even when we are in London, either you are in Dubai, it's not that you are far, then you think God is not near you.
Huko huko uliko chagua.
Wherever you are, make a choice.
Chagua kutembea katika njia za haki.
Make a choice of walking in righteousness.
Chagua uaminifu huko uliko.
Choose faithfulness wherever you are.
Chagua uzima kwa kutoendea dhambi.
Choose life by not going into sin.
Mungu atakuwa pamoja na wewe huko huko.
God will be with you wherever you are.
Haleluya.
Hallelujah.
Uchague kumtumikia Mungu, atakubariki huko.
You choose serving God. He will bless you wherever you are.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio tuna jengo la wahubiri pole pole tu, litajengwa tu kwa wakati wake.
That's why you have the preacher's building here. Slowly, it will be constructed in its time.
Sasa hivi tunatafuta pesa za kulipa wachoraji.
We are looking for money to pay the architects.
Haleluya.
Hallelujah.
Tuwe na plani zetu, alafu tuendelee kumuomba Mungu afanye mlango wa hela za kujenga.
So that we may have our plans ready. And then you continue praying to God and trusting Him to make the way for the money.
Wahubiri ni watu wa heshima, lakini wakija hapa mkutanoni wanalala mahali ovyo ovyo.
Preachers are honorable men. But when they come here for the crusade, they sleep in very bad places.
Zile sehemu zao wanapisha wageni.
They give their places to guests.
Ni baba wanapisha watoto walale, lakini heshima yao si hiyo.
These are fathers, but that is not their dignity.
Ndio mtumishi wa Mungu mwenda zake siku moja akanambia, Rimba njoo hapa.
That's why the servant of God, the late, one day he told me, Rimba, come here.
Akatoka ofisini tukaenda na yeye hapo workshop hapo.
We came out of the office and went to the workshop.
Akanambia, waona hapa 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 hapa, Mungu akifanya mlango tujenge hapa nyumba ya wahubiri.
He told me, do you see this place? When God makes a way, let us construct the preacher's building here.
Oh. Akaota mahali pale.
He pointed somewhere there.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi kila jambo na wakati wake.
So everything with its own timing.
Tajengwa tu kwa wakati wake.
It will be constructed in its time.
Tukishika hizo plani mkononi
Once we get hold of those plans in our hands,
na milango iko itafunguka.
and doors will be opened.
Na ninyi mkimrudia Mungu wa mwanzilishi, mjaliwe toba moyoni.
And when you return back to the God of the founder, you've been able to repent in your hearts.
Tunawaombea Mungu wa mwanzilishi, biashara zilizofilisika zifufuke na miradi yote ifufuke.
We are praying to the God of the founder. All the businesses that went bankrupt to be revived, and all plans to be revived.
Haleluya.
Hallelujah.
Ifufuke.
Let them be revived, those projects.
Kule moyoni mkimrudia Mungu, anasema ukinirudia nami nitakurudia.
When you turn to God in your hearts, He said, if you return back to me, I'll turn back to you.
Ulimwacha kwa mawazo mengi na maneno mengi, lakini mjaliwe toba kumrudia Mungu wetu wa mwanzilishi.
You forsook him because of your many thoughts and words.
Tumrudie sasa.
Let's return back to him.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu atainua kazi zetu na biashara.
God will raise our works and our businesses.
Aliyekuwa akifuga kuku, biashara zitainuka.
Whoever used to rear poultry, it will come back.
Kila miradi tujengee wahubiri nyumba.
Every manner of projects, so that we may build a house for the preachers.
Ni jengo zuri wewe, likikamilika tutakuonyesha,
It's a beautiful building. When it is constructed, you will see it.
tutaliweka kwa mtandao ile atakaye baraka.
We'll put it online.
Wengine walianza tayari, hata mimi niko ndani, tumeanza polepole.
Some have already started contributing for it. And I'm also among them. I've started slowly.
Haleluya. Bandu bandu umaliza gogo.
Step by step, the journey will be completed.
Amen.
Hallelujah.
Atakaye basi.
Whoever is willing,
Utamani mimi nami Bwana akanipa kitu,
you be willing that if God gives me something,
nami nitafanya.
that I may also contribute.
Mungu atakupa.
God will give you something.
Kidogo kidogo tulianza 1,000, 2,000, mwenye moja, mwenye 500, pole pole tu.
Small, bit by bit. 1,000 shillings, 2,000 shillings, 500 shillings, bit by bit.
Haleluya.
Hallelujah.
Na itakuwa kwa jina la Yesu.
And it shall come to pass in the name of Jesus.
Tusomee hapo tu, twende tukaombe.
Read for us.
21:28 uteremke hapo chini.
Chapter 21, verse 28, book of Matthew.
Mathayo.
Lakini mwaonaje? Mtu mmoja alikuwa na wana wawili, akamwendea yule wa kwanza akasema, mwanangu, leo nenda kafanye kazi katika shamba la mizabibu. Akajibu akasema, naenda bwana. Asiende. Akamwendea yule wa pili akasema vile vile. Naye akajibu akasema, sitaki. Baadaye akatubu akaenda. Je, katika hao wawili ni yupi aliyefanya mapenzi ya babaye? Wakamwambia, ni yule wa pili.
Basi Yesu akawaambia, amini nawaambia, watoza ushuru na makahaba watatangulia mbele yenu kuingia katika ufalme wa Mungu.
But what think ye? A certain man had two sons, and he came to the first and said, Son, go work today in my vineyard. He answered and said, I will not. But afterward he repented and went. And he came to the second and said likewise. And he answered and said, I go, sir, and went not. Whether of them twain did the will of his father? They say unto him, The first. Jesus said unto them, Verily I say unto you, that the publicans and the harlots go into the kingdom of God before you.
Haleluya.
Hallelujah.
Huyo aliyesema sitaki ndiye alifanya haki.
The one who said, I don't want, is the one who did righteousness.
Maana kweli alisema sitaki, lakini baadaye akatubu akaenda.
Because he said he was not going to go, but later he repented and went.
Kutubu ni kule kukubali kugeuka.
Repentance is accepting to change.
Hakungoja baba aje amwambie baba nisamehe, maana mimi nimekupinga.
He did not wait for the father to come and ask for forgiveness because he had opposed him.
Aliondoka akaenda shambani, akafanya yale aliyosema sitaki,
He just went to the vineyard and did what he had refused to do.
akabarikiwa.
He was blessed.
Hicho ndio kitu Mungu anakingoja mpaka leo.
That's what God is waiting for until today.
Ulizungumza yapi?
No matter what you said, no matter what you opposed, no matter what you heard, whatever you blame, it means nothing.
Ulipinga nini? Ukachukia nini? Ukalaumu nini? Hiyo si kitu. Leo ugeuke, utende yale uliyosema kutoka leo sitafanya tena.
You change today and do what you said you are not going to do.
Baraka ni zako na uzima ni wako.
Blessings will be yours. Life will belong to you.
Mungu anataka watu wageukao, wamrudiao Mungu kwa njia ya matendo.
God is after people who turn and return back to him through works.
Haleluya.
Hallelujah.
Huyu alisema sitaki, lakini baba alipoondoka akasema, ai, mbona nimejibu baba hii?
This one said, I don't want. But when the father left, said, what?
Hapana, wacha nichukue panga niende shambani kwa mzee.
No. Let me go to the vineyard as I've been instructed.
Baba alipokuja anaona shamba linalimwa pa.
When the father came, he found the vineyard being worked on.
Anaona ni yule wa kwanza aliyesema nitaenda.
He said, the first one who said he was going to go,
Kumbe ni yule aliyesema sitaki.
in fact, it was the one who had refused.
Akapata radhi ya mzazi.
He got the father's blessings.
Kwa hivyo hata leo, hata kama ulitamka yapi na ukaapa yapi, rudi kama huyu alivyorudi huyu, kama huyu alivyojaliwa toba huyu.
So even today, no matter what you said and whatever you vowed, come back the way this one came back, the way he repented.
Kajaliwa toba kutenda yale aliyoyakataa,
He was unable to repent and do what he had refused not to do.
akahesabiwa haki.
He was counted righteous
Maana Yesu alikuja kuokoa wenye dhambi.
because Jesus came to save the sinners.
Haleluya.
Hallelujah.
Alikuja kuokoa wenye dhambi.
He came to save the sinners.
Kuokoka ni kuchagua.
Salvation is a choice.
Yuko salama, maana ndio ameandikwa hapa.
He's safe, that's why he was written here.
Tuko wapi? Tuko wapi? Tuko wapi? Wapi?
No matter where we are, whether we are scattered in Taita, whichever Giriama we are scattered in, wherever country we are,
Ni milima ya Taita? Ni Giriama ya wapi? Ni bara ya wapi? Wote wawe na umoja.
all that may be one.
Tunatambua mahali pamoja.
We are recognizing one place.
Mahali palipochaguliwa ni hapo.
This is the place that was chosen.
Pelekeni sadaka zenu huko.
Take your alms there.
Lakini mkaanza kusema sisi ni wa huku, na sisi ni wa wapi, mnachagua machairman huko.
But if you start saying we belong to a country, we belong to wherever, you are choosing chairman there.
Chairman ni mmoja, Bwana Yesu.
There's only one chairman, the Lord Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Alisema tuangalie mahali pamoja.
He said we focus on only one place.
Hapa ndipo mahali Mungu alipachagua hapa.
This is the place God chose.
Alisema elekezeni nyuso zenu huko
He said, face that place and take your offerings there, all your alms there,
na zaka zenu huko, sadaka zenu huko, na kila mlivyo navyo huko, ninyi na watu wenu na watoto wenu muende huko.
and whatever you have, take it there. You and your people, your children, you go there.
Ndio hivi kila mmoja natamani angamu.
That's why everyone is desiring.
Juzi tulikuwa na mwisho wa mwezi mkubwa,
We had a month-end gathering, a huge one the other day.
hatujakuwa na mkutano kama huo juzi.
We've never had such a huge month-end gathering.
Kanisa hili lilijaa juzi kuonyesha Mungu anaregesha watu wake.
This church was filled,
Mungu
showing that God is bringing back his people.
kama wewe bado umejitenga huko, una yale ya kwanza ya zamani yale, Mungu amejalia watu wake toba na wanaendelea kutubu.
If you are still separated where you are, you are still upholding the past things. God has enabled his people to repent.
Juzi tulikuwa na umati mkubwa hapa,
The other day we had a huge gathering here.
Sijauona umati kama huu.
I've never witnessed such a gathering here.
Haleluya.
Hallelujah.
Wewe bado una yale ya juzi na jana.
You are still holding to what is past.
Huyu alisema sitaki, lakini baadaye akasema wacha niende shambani, akatubu.
He said, I don't want. But later he repented. And let me go to the vineyard. And he repented.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo tumuombeni Mungu wetu
Therefore, let's pray to our God that he may enable his people to repent.
ajalie watu wake toba ya kumrudia Mungu. Wa kwanza ni mimi na wewe,
The first one being I and you, because God is waiting upon us.
maana Mungu anatungoja. Haleluya.
Hallelujah.
Toka huko, rudi kwa Baba Mungu wa mwanzilishi aliyetuitia mema,
Come out of where you are. Come back to the Father God of the founder who
ili mawazo alionayo kwetu ayatimize.
called us for good. The thoughts he has for us, he may fulfill them on us.
Ni mawazo ya amani, si ya mabaya, kutupa tumaini siku za mwisho.
They are thoughts of peace. They are not of evil, so that he give us hope in these last days.
Anasema nawawazia mimi mawazo ya amani kwangu ni mimi.
He's saying, I'm thinking of you, thoughts of peace.
Haleluya.
Hallelujah.
Kuokoka ni kuchagua.
Salvation is a choice.
Huyu alipinga, lakini baadaye akachagua.
This one opposed, but later he chose.
Akachagua kutii Baba.
He chose to obey the Father.
Akaenda shambani akalima.
He went to the vineyard and dug there.
Wakaulizwa ni nani aliyefanya mapenzi ya baba yake, wakasema ni yule aliyekataa, lakini akaenda.
He was asked, who did the will of the Father? He says, the one who refused, but later went.
Oh, si yule aliyeitikia nitaenda.
It's not the one who accepted that he was going to go.
Ni yule aliyepinga alafu akaenda.
It's the one who opposed, but later went.
Kwa hivyo hata kama ulipinga nini, na hata kama ulisema sitafanya hili tena, Mungu anakungoja urudi kutenda yale.
So it doesn't matter what you opposed. Even if you said you are not going to do something, God is waiting for you to come back.
Baraka ni zako, amani ni yako, maana Yesu alikuja kuokoa wenye dhambi.
The blessings belong to you. Peace belongs to you. Because Jesus came to save sinners.
Tutaliombea neno hili, Mungu awajalie watu kubwa kwa wadogo, asamehe na awajalie toba ya kumrudia Mungu.
We are going to pray for this thing so that God may enable old and the young, that he may forgive them and enable them to have repentance.
Na barua ziko hapa, yote haya ni matatizo haya, na zingine ziko pale.
The prayer requests are here. All manner of problems here. Some are there.
Mungu wa mwanzilishi wameamini kwamba anaweza kuwaokoa.
God of the founder, they believe that he can save them.
Mungu awatimizie haja za mioyo yao.
May God fulfill the desires of their hearts.
Bwana Yesu awaponye haja za mioyo yao,
He can heal them
tena awatimizie haja za mioyo yao.
and fulfill their desires.
Awaponye haja za mioyo yao, tena awatimizie haja za mioyo yao.
He may heal them and fulfill the desires of their hearts.
Haleluya.
Hallelujah.
Tena hatuachi ombi letu lile, kila lisilo la kufaa katikati ya wanadamu
And we never forsake our prayer. Anything that is not of value amongst men,
katika taifa zote duniani, Bwana Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo,
in all nations of the world, the Lord God of Isaac and Abraham, Isaac and Jacob, God of the father, the founder, hallelujah,
Mungu wa baba mwanzilishi, haleluya, atuokoe na kila jambo lisilofaa,
that he may save us from all those things that are not of use.
atuokoe na jambo kila lisilofaa.
Anything that is not useful.
Haleluya.
Hallelujah.
Kila lisilo la kufaa Mungu atuokoe na
Anything that is not of use.
kila lisilofaa Mungu atuokoe na
Anything that is not of good use.
mijini mwetu,
In our homes,
mabarabarani,
in our ways,
Mungu atuokoe na kila lisilofaa.
may God save us from all the things that are not of.
Viongozi wetu tuliowachagua, Mungu sasa awape ushirikiano, wafanye kazi.
The leaders that we elected, may God give them to cooperate and work together.
Haleluya.
Hallelujah.
Siasa imeisha, sasa wapewe kushirikiana kufanya maendeleo sasa.
The politics season is over. Let them work together and bring development.
Bwana awape ushirikiano,
May God give them development, cooperation.
yale walioungama wayatende sasa.
The things that they promised, let them fulfill their promises.
Na tumeona rais wetu ameanza kufanya sasa.
They have started doing it.
Mungu amtie nguvu, wapewe nia moja.
May God give him strength. They are given to think of the same things.
Haleluya.
Amen.
Wapewe nia moja.
That they are given to be of the same mind.
Tuombeni Mungu, na Mungu wa amani atafanya kazi, maana sisi tumewekwa hapa tuwe waombaji, na Mungu wetu wa mwanzilishi atafanya kazi.
Let's pray to God. And the God of peace will work because you have been put here to be intercessors. And the God of our founder will work.
Na una lako tia hapo ndani.
And whatever desires you have, put it there.
Mungu niokoe na hili, ponya lile.
God save me from this. Heal that one.
Bwana Mungu wa mwanzilishi atatimiza maombi hayo.
The Lord of the founder will fulfill your desires.
Na waomba tupige magoti tumuombeni Mungu wetu.
Let's kneel down and pray to our God that God may enable you to repent so that you may come back to God
Bwana awajalie toba wote ya kumrudia Mungu, wakubwa kwa wadogo. Asamehe kila asio na maana waliotamka,
to forgive you all the idle words that you uttered.
wamrudie Mungu.
Nawaomba tusimame. Ninaamini ya kwamba tukiomba hivi
I believe that when we pray like this, our God has already fulfilled.
Mungu wetu ametimiza. Wewe kasome mwenyewe hiyo Mathayo.
Go and read the scripture for yourself.
Huyu alisema sitaki,
This one said, I don't want.
lakini baadaye akaenda.
But later he went.
Uangalie mimi nimeishi wasitaki saa yote na sifanyi,
You ask yourself, you have always been someone who is,
au ni mtu wa kuitikia na sitendi, vimeniokoa nini?
you say yes and then you don't do it. How has that saved you over time?
Geuka. Haleluya.
Hallelujah.
Nawaomba tufunge macho
Let's close our eyes.
na ndugu mmoja atufungie ibada kwa maombi.
Let one brother close our service with a word of prayer.
Mungu wetu wa mwanzilishi katika mtumishi wako Ishmael Mwazombo Rimba, nalitukuza jina lako kwa ajili ya jioni ya pekee, kwa jinsi vile ambavyo umetukirimia kuwa katika mahali hapa Bwana. Tumesikia kutoka kwako Bwana, nasema ni asante kwa ajili ya kutukusanya sote katika siku ya leo. Tumeweza kusikia kutoka kwako mwana wa Mungu kwa jinsi vile ambavyo umemtumia vilivyo mtumishi wako, ya kwamba Bwana tusiweze kusita katika ndani ya maisha yetu na kila wakati kuenenda kama jinsi vile ambavyo unapenda. Asante mwana wa Mungu aliye juu kwa ajili ya jioni ya pekee, nikiwa nina imani ya kwamba Bwana hatukuweza kukusanyika mahali hapa bure, lakini tumekusanyika kwa ajili tukapate faida kutoka kwako. Asante kwa ajili ya kumtia nguvu mtumishi wako siku baada ya siku, kumpa mafunuo ya hali ya juu kwa ajili yetu. Mwana wa Mungu, nasema ni asante. Enda basi ukapate kumbariki zaidi, ukapate kujaza mafunuo ya hali ya juu katika ndani yake kwa ajili yetu, tukapate kurudi katika njia ile ambayo Bwana umetutakia tuishi, tukapate kuona utukufu wako katika ndani ya maisha yetu. Asante mwana wa Mungu uliye hai kwa ajili ya kwamba yote hayo hatungeweza kuyafikia iwapo Bwana hukumuinua mtumishi wako Mishina Mzee Elisha katika mahali hapa Bwana, na kuweza kuleta siri ambazo Baba Mtakatifu umekuwa mwaminifu katika ndani ya mtumishi wako. Basi nenda ukapate kuibariki nyumba hiyo, ukapate kuinua siku baada ya siku, usiwapungukie katika ndani ya maisha yao. Nasema ni asante kwa ajili ya kwamba Bwana tumeanza ibada hii mikononi mwako na sasa inairudisha tena mikononi mwako. Nenda Bwana ukapate kuwa pamoja nasi tuendapo kufumkana mahali hapa Bwana, ndio ukapate kutulinda jinsi vile ambavyo umetulinda kufika mahali hapa, vile vile Bwana ndio ukapate kutulinda na kufikisha kila mmoja mahali aendapo katika hali za amani. Jina lako likapate kutukuzwa. Hakuna Mungu kama wewe. Sante mwana Mungu aliye juu, nikijua hakika nisikia na kisha umetenda, na ni katika jina lako Yesu Kristo uliye Bwana na mkombozi wetu nimeomba na hata kuamini.
Amen.
Amen.
Asante Baba Mungu wa mbinguni.
Asante Bwana.
Amen. Mungu wetu atubariki sana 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 sana.
May our God bless us abundantly.
Amen.